Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al-Haajar TV, karibu. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tupo ndani ya msikiti wa Yusuf eneo la Migadini, na kama kawaida tumeweza kupeperusha khutba ya Ijumaa mubashara, na leo hii tumepata fursa ya kuweza kuwa naye Sheikh Ibrahim Kishki kutoka nchi jirani ya Tanzania. Ameweza kufika hapa na amepanga khutba nzuri kwa ajili ya wakazi wa Migadini. Hivyo basi sasa watu washamaliza kuswali, tuweze kuangalia maoni ya wale ambao wameweza kushuhudia na kuhudhuria khutba kama yake, tuweze kufahamu ni yepi ambao wameweza kuyabeba kutokana na khutba ya Ijumaa wiki hii. Mimi nafahamika kama Ali Shedodo.
Wallahi twashukuru alhamdulillah kufika kwa Sheikh Ibrahim ambaye mawaidha yake yametutewa nyoyo zetu katika nyoyo zetu. Mashallah, alhamdulillah, twaomba tena siku nyingine akipata nafasi aje atuelimishe hususan masuala ya jamii. Aliyoongea hapa leo ni masuala ambayo tuko nayo katika jamii zetu, na ni muhimu zaidi jamii zielewe yale yote tuliongeleshwa hapa. Uislamu si rangi, Uislamu si sura, Uislamu ni nyoyo ambayo zitakuwa ziko zimetakaswa. Kwa hivyo twashukuru pakubwa kuja kwake, na Mwenyezi Mungu ampatie ijaza. Kesho pia akipata nafasi aje atupatie mawaidha katika sehemu zetu za inshallah.
Wallahi, katika hutuba iliyotolewa leo ni hutuba ya mazingatio sana. Manake fikra ambazo kwa tuko nazo sasa kuhusiana na wazazi wetu na wale waliowazingira wazazi wetu, wengi wetu hatuyajui, hatuna ufahamu nayo. Kwa sababu kulingana na wakati wa sasa, kizazi chetu kipya hichi kitu tulicho nacho, wengi wanathamini marafiki wa marafiki zao, wanathamini rafiki zao, lakini hawathamini marafiki wa wazazi wao. Manake wanaona kuwa mambo mengi yamepitwa na wakati. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ili kupata ujira kwa Mwenyezi Mungu utakapokuwa unawatendea marafiki wa wazazi wako, ni sawa sana kuwa unawatendea wema wazazi wako. Hasa iwapo mzazi wako alikuwa kielelezo chema kwako wewe, basi utapata faida katika mwelekeo wako wa maisha. Manake mtu atafanya kuuliza, yule ni mtoto wa nani yule? Ni mtoto wa Sheikh fulani. Mashallah, babake alikuwa mtu mzuri. Hasa ile sifa nayo pia itakujaa. Lao ungekuwa wewe kuwa tabia yako pengine imetoka kidogo nje, kwamba babako alikuwa mtu mzuri sana, pia itakuwa sasa utapata ile mazingatio kuwa mimi nafanya makosa kinyume na mzazi wangu. Kwa hayo mengi na machache, takana tuwe na mazingatio, turudi nyuma, tuepukane na mambo ya kuwa haya imepitwa na wakati. Wengi wasema zilizopendwa, ambapo kwa sasa zilizopendwa ni mambo ambayo kuwa ya kuzingatiwa ya zamani mazuri yafanywe, sio zilizopendwa ni kwa kuwa ni mambo na sanaa. La, si hivyo.
Hili jambo alilozungumzia Shekhe ni kweli kabisa. Wengi walikuwa hatujui kama pia marafiki wa baba zetu wana haki kwetu. Hilo ni jambo muhimu sana. Leo nimejifunza, alikuwa sijaisikia kama kuna hayo. Na inshallah talifanyia kazi. Babangu alikuwa na marafiki wengi sana, na wengine naamiliana nao, wengine mpaka yeye aniita mwanangu mpaka sasa hivi. Kuanzia leo nitazidisha ile kasi baada ya kupata hotuba hii ya leo.
Hotuba yake ya leo imeweza kulenga katika mambo muhimu kabisa ambayo sisi kama jamii ya Kiislamu huwa mara nyingi tumeenda kuyasahau. Leo ameenda kutueleza umuhimu wa kuwaangalia na kuwafanyia wema marafiki wa wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki. Kwa kweli jambo hili sisi kama Waislamu ama jamii ya Kiislamu tumekwenda kulipuuzia, na kumbe lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku na kuweza kutengeza kile kizazi chetu kiweze kujua kwamba marafiki wa wazee wetu ni watu muhimu sana. Kwa leo tumeweza kusoma hayo, na kwa kweli tunamwombea kheri Sheikh wetu kwa hotuba yake nzuri ambayo kwamba ametuletea siku ya leo.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.